Vitabu vinatuonyesha manabii ni watu gani. Kwa hiyo nafarijika na furahi. Huyo ndo Clatous Chama. Ukicheza na Chama wewe upate tabu aina yote, hata kama ulikuwa kwenye Kwaresma, ulikuwa kama kwenye swaumu namna ile Ramadhani, hata ikifika ile muda wa kufuturu ukikumbuka Chama tu tayari unakuwa tayari ushafuturu safi kabisa kaka.
Shashiba.
Huyo ndio Chama mwamba wa Lusaka, karudi upya kakangu. Chama sasa hivi anakimbia, Chama sasa hivi ana kila kitu, ana vitu vingi ambavyo tayari vishajiongeza, ana ball control, ana ball balance, ana ball technical, ana ball brain, ana ball food, ana ball speed, yuko kamili gado, amekamilika idara zote.
Anakaba.
Huyo ndio Clatous Chama kakangu.
Mdogo mdogo kwenye mbio za ubingwa, nafasi ya pili pale imemshusha Azam.
Ndo maana yake mbio za ubingwa bado ziko pale pale, ndio bado tunaendelea katika kufukuzia. Kila mtu ashinde mechi zake, hatua ya mwisho kila mtu atahesabia amepata kitu gani. Aliovuna mabua atajulikana, aliovuna mahindi atajulikana. Nachoambia tu wana Simba zangu, tuendelee dua na sala tu, ndio vitu muhimu sana hivyo kakaangu. Mungu atatusaidia na tutafanikiwa tu kakaangu.
Ili upate ubingwa unatakiwa muombee adui yako njaa. Mechi ya kesho kutwa ya Yanga akidondosha alama tatu ni faida kwenu. Una kipi cha kuongea kuelekea kwenye hiyo mechi?
Kwenye mechi hizi za ligi za ndani mimi naombea tu mabaya. Wao hawataki kucheza na kunguru ligi ya ndani, mimi nakuwaga nataka tu afungwe tu kwa kifupi.
Sio na furaha. Hamna namna. Basi.
Sitaki washinde.
Unafiki hamna.
Kwenye mechi za kimataifa zile kidogo na kwa vile ni Mtanzania, japo nakuwa niko Mtanzania, lakini wapambane. Kama zile za kimataifa wakienda kichwa kichwa ndo zao wenyewe tu, zinawahusu wenyewe. Wakifungwa wamefungwa wao, wakishinda kidogo na mimi naona kama Tanzania imeshinda. Kakaangu.
Okay.
Ushindi huu unatuma salamu gani? Au ushindi kama huu sana sana nawashukuru tu wana Simba zangu, dua na sala kila kitu. Kuna mechi itakuja, mechi tafu sana. Tuandae mazingira kwenda kuisupport timu yetu tarehe 29, tujitokeze kwa wingi. Tiketi zikishatangazwa tuwai mapema kukata tiketi kwa wingi tukaisupport timu yetu. Tusiwekeze akili yetu kuiongelea Mamelodi. Mamelodi sisi haituhusu.
Haituhusu.
Tuangalie ile Al ndio timu ambayo sisi tunataka tuipambanie. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, akili zetu zote, mwenye uwezo wa aina yoyote anavyojua yeye tu, kwa kumuomba Mungu wetu kwa vyovyote anavyojua yeye, tuweke mbele dua na sala tupate matokeo, kwa sababu hii tutakuwa tumeingia kwenye history. Mara mwisho nakumbuka kuingia nusu finali klabu bingwa ilikuwa mwaka 74. Kwa hiyo 74 sio masiala masiala, wengi hapa walikuwa kwenye mabeseni, mama nya, mama akitaka koga, mama nini, baba chichamo nini, lakini nacho na kwa vile shafika na itarehe ndio hii hapa. Tukitanguliza Mungu wetu na imani kabisa tutafanikiwa pasi na shaka yote, tutaingia nusu finali kiuwepesi kweli kweli. Lakini yote nategemea wachezaji wangu wakijituma ile kisawasawa. Maisha sasa hivi ni kujituma, wakijituma ile kisawasawa lolote linawezekana. Ile Al tunampasua, japo sasa hivi watu wanaongea tu kwamba Al Ahly ni timu kubwa na nini na nini. Tukija kumpasua Al Ahly najua atasema Al Ahly ile unga.
Unga unga. Ndio kauli yao.
Bosi, ushirikina umehusika leo, pengine mlizidiwa nje ya uwanja kabisa, bila hivyo matokeo yenu yangekuwa magumu siku ya.